Ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa. Ndilo mada ya shairi letu ambalo latoka katika Injili ya Luka 11 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 13, na mkarara wa shairi letu linakwenda hivi: Ombeni na mtapewa, tafuteni mtapata. Lipomaliza kusali, mfwasi akamwambia, utufundishe kusali, imani pate kuzia. Ja Yohana wa asili alofunza lom'fwatia. Ombeni na mtapewa, tafuteni mtapata. Yesu akawaambia, mnaposali semeni: Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, tupe mkate kila siku. Ombeni na mtapewa, tafuteni mtapata. Tusamehe dhambi zetu tunavyosameheana, daima usitutie vishawishini twaomba. Akikwisha kuwafunza lizidi kunena nao. Ombeni na mtapewa, tafuteni mtapata. Ikiwa wako mwandani gizani anakujia, Mikate mitatu nipe, rafiki amenijia. Amekuwa safarini, sina cha kumwandalia. Ombeni na mtapewa, tafuteni mtapata. Lakini ndani kwa ndani yule anajiambia, sinisumbue jamani, ndani nishajifungia. Wana wapo kitandani, nami niko nao pia. Ombeni na mtapewa, tafuteni mtapata. Mimi nawaambieni, takidhia ombi lake. Yale aliyoombani mwisho atapata kwake. Si sababu ni mwandani, ni msisitizo wake. Ombeni na mtapewa, tafuteni mtapata. Samaki liomba nani, ila nyoka akapewa? Yai aliomba nani, kisha ninge akapewa? Yule Roho wa mbinguni ndiye nyie mtapewa. Ombeni na mtapewa, tafuteni mtapata.
Tafuteni
mtapata. Ombeni na mtapewa, tafuteni mtapata.
Ombeni na mtapewa, tafuteni
mtapata.
Ombeni na mtapewa, tafuteni
mtapata. Amina.